Ni katika mkutano mkuu wa chama cha African National Congress ANC, Zuma akiimba wimbo aupendao Umshini Wami, ikimaanisha nipe mtutu wangu wa bunduki. Zuma aliyetimiza miaka 72 mapema wiki hii alizaliwa sehemu ya Nkandla, jimbo la KwaZulu Natal mwaka 1942, baba aliyekuwa afisa wa polisi na mama aliyekuwa mfanyakazi wa nyumbani. Zuma ambaye alichaguliwa kuwa rais wa Afrika ya Kusini kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2009 ni rais wa nne mwa Afrika baada ya utawala wa ubaguzi wa rangi. Pia hujulikana kwa jina la kiukoo la Msholozi na aka Jay-Z. Kabla ya kuchaguliwa rais, Zuma alikuwa naibu wa rais tokea mwaka 1999 hadi mwaka 2005 chini ya Thabo Mbeki. Babake Zuma alifariki Zuma akiwa na umri mdogo wa miaka 5 na hivyo hakupata fursa ya kwenda shule, lakini alitumia muda wake mwingi kumsaidia mama yake kutafuta riziki. Hata hivyo, Zuma hakufa moyo. Alijifunza kusoma na kuandika kwa lugha ya Kizulu, na cha kushangaza ni kwamba Zuma anajua kusoma na kuandika na huzungumza kwa ufasaha mkubwa lugha sita ambazo ni Kifaransa, Kirusi, Kixhosa, Kizulu, Kireno na Kiswahili. Zuma alijiingiza kwenye siasa akiwa na umri mdogo wa miaka 17 mwaka 1959 ambapo alijiunga na chama cha ANC na miaka miwili baadaye akawa mwanachama shupavu wa Umkhonto we Sizwe, Mshale wa Taifa, ambayo ilikuwa ni kikundi cha vijana wa chama cha ANC, wakati huo kikiwa kimepigwa marufuku chini ya utawala wa ubaguzi wa rangi. Kama wanachama wengine wa ANC, Zuma alitiwa nguvuni mnamo mwaka 1963 na kufungiwa miaka 10 katika kisiwa cha Robben akiwa na shujaa Nelson Mandela. Alipoachiliwa, Zuma aliondoka Afrika Kusini na kukimbilia nchi jirani ya Swaziland mnamo mwaka 1975 alipomuoa mkewe wa pili Nkosazana Dlamini aliyekuwa muuguzi katika hospitali moja. Ni huko Swazi alipokutana pia na mtangulizi wake Thabo Mbeki ambaye alimfunza Zuma namna ya kutumia mtutu wa bunduki. Zuma aliishi nje ya nchi kama vile Msumbiji, alikoa mke wa tatu Kate Mantsotso aliyekuwa mtumishi ndani ya shirika moja la ndege. Pia alikaa sana Tanzania na Zambia ambako ANC ilisaidiwa kuficha wanachama wake, na pia alipata mafunzo mafupi ya kijeshi nchini Urusi. Alirejea nchini Afrika Kusini mnamo mwaka 1990 baada ya marufuku ya chama cha ANC kuondolewa, mwaka ambao Nelson Mandela alitoka jela baada ya miaka 27, na mwaka 1994 Afrika Kusini ikajipatia uhuru rasmi kutoka utawala wa makaburu chini ya rais wa kwanza Mwafrika Nelson Mandela. Kama viongozi wengine wa Kiafrika, Zuma amekumbana na pandashuka nyingi ikiwemo mashtaka ya ufisadi na hata ubakaji, kashfa ambazo mahakama ilimuondolea lawama. Zuma ambaye ana sifa ya wake wengi ameoa na kuacha zaidi ya wake sita kufikia sasa, ndoa yake ya kwanza ikiwa mwaka 1959 alipomuoa Gertrude Sizakele Khumalo ambaye hawakujaliwa kupata mtoto. Baadaye alimuoa mwenyekiti wa sasa wa Umoja wa Afrika Nkosazana Dlamini Zuma, lakini wakatalakiana mwaka 98 wakiwa tayari wamepata watoto wane. Ndoa zake za hivi karibuni ni kwa Nampumelelo Ntuli mwaka 2008, Thobeka Stacy Madiba mwaka 2010 na mnamo mwaka 2012 alimuoa Gloria Bongekile Ngema kwenye harusi ya kitamaduni. Zuma amesemekana kuwa na watoto 20 kutokana na ndoa zake sita na wengine aliowapata nje ya ndoa. Nikiripotia Citizen Nipashe, mie ni Swaleh Mdoe.